Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Eneo hili tulipo linaitwa Ntumagu. Ni Ntumagu, kijiji cha Ntumagu, lakini ni nje ya makazi. Ni eneo ambalo lina kona kali, barabara liko umbali mfupi tu kutoka hapa. Tuko hapa kwa sababu eneo hili usiku wa kuamkia leo alfajiri kumefanyika tukio la mashambulizi kati ya polisi na majambazi, ambapo majambazi watatu walipoteza maisha baada ya kushambuliwa, kupigwa risasi na askari wetu katika shambulizi ambalo lilifanyika hapa msituni. Ni kwamba hawa majambazi, kulikuwa na taarifa za awali kwamba wananchi ambao ni raia wema waliona kundi la watu ambalo walilitilia mashaka toka mwanzo kwamba ni kundi la wahalifu, na walionekana kuwa na silaha wakiwa wanajiandaa kufanya uhalifu wa eneo hili. Sababu za wananchi kuwa na mashaka ni kwamba eneo hili kwa siku za nyuma lilikuwa ni eneo ambalo lilikuwa na matukio mengi ya utekaji. Kwa hiyo baada ya kuwaona wakatoa taarifa polisi. Tumekuwa katika kufuatilia nyenendo za hao watu na kuwajua wako wapi. Ndipo jana zikapatikana taarifa ambazo zilikuwa nzuri zaidi kwamba walionekana sehemu, na wananchi walipotoa taarifa ndipo askari wetu wakiongozwa na mkuu wa upelelezi wilaya Biharamulo walikuja kufuatilia eneo hili. Sasa baada ya kufuatilia kufika eneo hili, ni kweli kulikuwa na watu walikurupuka na kuanza kujihami kwa kurusha risasi ovyo, na askari wakajibu. Katika kujibu shambulizi hayo, baada ya hali kutulia kuja kukagua tukio, palikutwa mili ya watu watatu jinsia ya kiume ambao wanakadiriwa kuwa na umri kati ya miaka 20 40. Hapa tulipo ndio eneo lenyewe la tukio. Sehemu kama hii walikuta watu wawili na pembeni pale kulikuwa na mtu mmoja. Lakini vile vile katika kukagua eneo la tukio walifanikiwa askari kukuta kulikuwa na silaha. Kulikuwa na silaha. Hii silaha ni ya kivita. Bunduki hii inafahamika kama AK-47. Ni bunduki ambayo katika kuikagua inafanya kazi na inapiga, isipokuwa utunzaji wake tu kidogo sio mzuri, lakini bado ni nzima, inafanya kazi. Ndani ya magazini ilikuwa na magazini yake, na ndani ya magazini hii kuna risasi 18 ambazo zimehesabiwa. Kwa hiyo hatujui zilikuwa kiasi gani, pengine kama ni hii hii peke yake ilitumika au ilikuwa na nyingine, lakini risasi walizozikuta askari wangu zilikuwa 18. Na baada ya kuangalia zaidi kwenye eneo la tukio walikuta kulikuwa na mfuko. Sasa ndani ya mfuko huu kukawa kuna mabomu ya kutupwa kwa mkono. Hizi ni hand grenade kwa lugha ya kitaalamu. Haya mabomu yalikuwa matatu. Kuna lingine liko na sura hii, lakini nalo ni bomu la kutupwa kwa mkono. Hawa marehemu wote watatu bado hawajafahamika, hawajatambulika vizuri, lakini baada ya kupekua kwenye miili yao, mmoja alikutwa na kitambulisho ambacho nadhani kinasomeka, mnaweza mkakiona, karata, karangamuntu na namba zake hizo. Kwa hiyo tunaamini kwamba inawezekana huyu si raia wa hapa, atakuwa ni wa kutoka nchi jirani, kwa mujibu wa hii karatasi ambayo tumeikuta mfukoni kwake. Kwa hiyo tunaendelea na uchunguzi kujiridhisha zaidi, na tunawaomba wananchi wafike. Miili ya marehemu iko hospitali ya Biharamulo DTH, wafike kwa ajili ya kutambua kama kuna ndugu yake hamuoni, haonekani, au mgeni wake, anaweza akawa ni mgeni wake. Wafike watambue maiti hizo. Uhalifu eneo letu sisi tulishasema ni mwiko. Mtu anayekuja kwa ajili ya kufanya shughuli aje kwa njia ambazo zinakubalika, lakini kama ukipanga kuja kufanya uhalifu kwenye mkoa wetu, iwe jua iwe mvua, tutahakikisha lazima umepatikana na tumekushughulikia kwa mujibu wa